Ndio Mheshimiwa Diwani, unaongea na Makambako TV. Hii ni historia kidogo kwa msiba kufanyika stendi. Unazungumziaje hili?
Nimefurahi kwa ushirikiano walionao.
Kwa hiyo kwa sababu ni kitu cha kwanza kabisa sijaisikia kwamba msiba ukafanyika stendi. Hii ni kumaanisha kwamba huyu ni alipendwa na watu na stendi au kuna sababu ya msingi?
Alipendwa na watu wa stendi.
Hongera sana. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wananchi wa kata yako wanakukubali. Kwa sababu nimeona katika mazishi ni jinsi gani ambavyo watu wakizungumza juu yako wewe na jinsi ulivyoandaa mazingira haya. Asante na kushukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Mama, pole sana.
Asante.
Pole sana mama.
Ninaongea na kaimu mwenyekiti wa stendi ya mji wa Makambako.
Ndio.
Hii ni historia katika mji wa Tanzania, katika nchi ya Tanzania kwa kufanyika msiba katika eneo la stendi.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Hili unalizungumziaje mheshimiwa?
Kwa kweli hili ni fundisho kwa kila mmoja. Hili ni fundisho kwa kila mmoja.
Ndio.
Narudia tena kusema watu wakiungana kwa pamoja jambo lote linawezekana.
Ndio. Inawezekana.
Linawezekana.
Okay.
Sisi tumeamua kuweka historia kwa sababu tunapendana na tunaheshimiana.
Je, wanandugu unafikiri wanazungumzaje swala hili?
Kwa kuwa tumeamua kushirikiana nao, wamelifurahia sana.
Ndio.
Kwanza wao wenyewe ni kitu cha ajabu kuweka msiba kama huu mkubwa kiasi hicho, kila mmoja hana majibu katika mji wa stendi.
Okay. Ndio. Katika mji wa stendi.
Yaani naweza kusema kwa mkoa wa Njombe, kwa mkoa wa Njombe ni tendo la historia kwa mkoa wa Njombe.
Ndio. Ndio. Na hii inapelekea sasa kwamba Tanzania anakwenda kujifunza kitu juu hasa yanapofiwa na mtu mwenzao walikuwa shinda stendi.
Tatizo watu wanafikiria watu wa stendi ni wahuni, ndio tatizo lao.
Ndio. Okay.
Stendi hakuna wahuni, ila kila mmoja anamuona ni kichaa mpaka akorofishwe.
Ndio.
Kwa ninachokiamini hapa kwamba stendi wana ushirikiano wa kutosha na wanapendana.
Nakushukuru sana.
Ndio.
Asante sana.
Asante.
Bwana Maenge, tuko pamoja.
Asante.
Vijana wa nidhamu, naomba muangalie wafiwa kama wamefika, waingie kwa mmadii. Wafiwa kama wamefika waingie.
Unaongea na Makambako TV. Unazungumzia swala kama hili, msiba kufanyika stendi?
Asante sana, nashukuru sana kwa nafasi hii.
Kwa nini mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania?
Ndio, sawa sawa, kwa sababu alikuwa ni ndugu yetu, ni mlengwa wetu, ni mpendwa wetu.
Ndio. Kwa kuna sehemu nyingine kufanyika hivi?
Hapana, sijawahi kuona.
Sio taratibu.
Kwa mara ya kwanza ndio nimeona Makambako.
Asante sana.
Nashukuru.
Nakushukuru sana.